Sheri na watu wa Kirinyaga. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ona mwaigua ni mundu wa Kajiado no ukavi wa ngwaci uguo mutigakorwo na wasiwasi. Mimi nimekuja hapa kwa mwaliko wa Gacheri kuandamana na Deputy President, na nianzie na kusema, Your Excellency, Gacheri ako na mwili kidogo lakini anakuanga na fujo sana. Kawaida yake ako na fujo. Your Excellency, siku ya leo unajua nilikuwa nimekuomba ukuje Kajiado, lakini Gacheri kalileta fujo kakasema mpaka ukuje Kirinyaga. Sasa Your Excellency, na hii mwili yangu kunyang'anywa date na msichana mdogo unajua ni mbaya sana. Lakini niliambia Gacheri tusizoeane namna hiyo. Lakini vile ni program ya wakina mama, hata mimi nimekubali amefanya kazi mzuri. Na tukiwa kule kwa bunge, tuko kwa chama moja ambayo tunaongozwa na Mukunji Young Parliamentarians, wabunge wale wamechaguliwa wakiwa wachanga, na yeye ni kiongozi ambaye tunamtegemea. Ikifika ni kuongea bunge, anaongeaga kizungu mzuri. Na mnajua ni wakili na anawakilishaga nyinyi vizuri. Kwa hivyo tumekuja kumpea support yetu na tuweze kuchangia ili ile kazi tumeshuhudia hapa tuweze kuendelea nayo. Na Your Excellency, nikushukuru zaidi. Unajua wakati tumechaguliwa, pesa ya affirmative action mliiongezea na shilingi bilioni 1. Na kwa budget ya mwaka huu pia imeongezewa kiasi nzuri. Hivyo ni kumaanisha kama alikuwa na watoto 70 ataongezea karibu mara mbili, na tukiongezea na hii mchango ya leo, sio kazi itaendelea vizuri. Na nikushukuru Deputy President kwa kuamua wewe uwe mgeni siku ya leo. Mimi sitasema mambo mengi. Kiwa kule Kajiado North tunaishi kwa sababu nchi ni lazima ikuwe na watu kutoka sehemu zote. Lakini mimi ningependa tu kuambia viongozi wale tumechaguliwa, wewe ni senator, wewe ni MP, wewe ni governor, usikuwe mtu wa kugawanyisha rais na naibu wake. Tukue watu wa kuwaeka pamoja. Faida inapatikana viongozi wakiwa pamoja. Kama wewe ni MP, wewe ni governor, kwa nini ni furaha yako saa ile watu wanagawanya? Biblia inasema ni vizuri sana kama watu wakishikana na wawe kitu kimoja. Kama wewe unagawanyisha watu, wewe unafuata Biblia kweli? Na tungeomba viongozi wetu kutoka sehemu zote, hata uwe cabinet secretary, don't be divisive. Be one that is proud we have a government that we voted for and we would wish the government sticks together ili hii miaka 10 iwe ya faida na tusiwe tunapigana. Si ni kweli? Wangapi wanasema wangetaka viongozi washikane na tuwafanyie kazi wakati huu? Si mlituchagua tufanye kazi? Ya mwisho mimi nikienda kumalizia, Deputy President, mimi nataka niseme Kenya hii itakuwa sawa saa ile tutawasawazisha watu wote. Gacheri kuna watoto wameenda, amekuta msichana ule ameongea hapa, alikuwa ameacha shule, amepata mtoto, hajapata, na she is an orphan, total orphan. Hapo akapata nafasi akachukuliwa na Gacheri. Sasa Your Excellency, tukisema pesa igawiwe kwa wale watu wako na shida, tunasema vibaya? Si kuna mtoto ako Kirinyaga na amekosa nafasi ya kuenda shule mpaka Gacheri amtafute? Sasa si ndio tunasema pesa iongezewe? Kuna shida hapo? Deputy President amesema watoto wale wako kwa shida wapelekwe shule. Kuna shida hapo? Na ndio tumesema one man ati kumaanisha pesa iongezewe mashina. Hapo ni sawa sawa. Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na siku njema. Asanteni sana.
Sasa twende Bonde la Ufa, Mheshimiwa Cynthia Muge, Nandi County MP.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, our gracious host, Mheshimiwa Njeri, Senator Kirinyaga, viongozi wenzangu ambao tumekuja kutoka Bunge la Kitaifa, members of the County Assembly wakiongozwa na Mheshimiwa Mathenge ambaye ni area MCA, na viongozi wote, kina mama, wanafunzi na wageni wa Gacheri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ya kwanza nataka kusema asante sababu ya nafasi ambayo nimepata kufika hapa siku ya leo ili tuweze kusaidia foundation ya MNK.
Ambayo Gacheri ameanzisha. Gacheri tunasema ni asante kwa sababu ya kazi mzuri, na vile tumefika hapa na tukapata wanafunzi wawili wakiongea juu ya hiyo foundation na vile NGAAF inasaidia, tukapata nguvu zaidi ili tuweze kusaidia mambo ya hii foundation. Asante sana Naibu wa Rais, kwa sababu wewe mahali shida na kazi ya wananchi iko ndo mahali roho yako iko. Tunasema ni asante for always supporting us. Gacheri, hatujakuja hapa sababu ya kitu ingine. Tumekuja hapa because you are a person ambaye unajua kazi yako, mtu ambaye una support kina mama, una support watoto wa shule na una support vijana, una support wazee pia nao, na umetusupport kwa kaunti zetu. Tumekuja hapa kurudisha mkono. Watu wa Kirinyaga mlipata vitu mingi right, lakini ile mlipata right refu kabisa ni ya Gacheri hapa Kirinyaga County. Mrembo ambaye anajua kazi yake na anajua maana ya kitu inaitwa social capital. Nikimuita pale Nandi County atafika na mkono wake na tufanye kazi pamoja. Tukiwa pale bungeni ni yeye tunategemea mambo na maneno ya kichacha, tunamuuliza Constitution Article 137 inasema nini, anatuambia sababu anaijua off-head ili tuweze kuendeleza mambo ya serikali pale. Kwa hivyo tumekuja in support of education. Sisi wote ni products ya education, na bila kusoma hata confidence ambayo uliona mrembo alikuwa nayo hapa kwa kuongea huwezi pata. Kwa hivyo we support education na sisi wote ni product ya education, and we want to encourage watoto wote na wazazi wao ya kwamba tung'ang'anie, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wameenda shuleni. Kwa serikali ya Kenya Kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunasema ni asante kwa zile vitu ambao umesukuma. Kila kitu mkono yako imeshika, it has turned to gold. Umeshika mambo ya illicit brew, tunaona mabadiliko, tunaona watu wamewacha pombe, tumeona watu wamebadilika. Mambo ya kahawa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hata huko Nandi County raundi hii kwa list ya watu ambao walipata pesa ya kahawa tuko namba 17. Hatujawahi fika hapo siku ingine. Tunasema ni asante, kanyagia hapo na ushikie hapo. Ya mwisho niweze kuketi ni ya kwamba sisi wote kama viongozi, na nataka kuongelesha viongozi wenzangu, tushikane na tukue watu wa amani. Kenya Kwanza na watu wa UDA tuweze kukua na watu wa amani, tuweze to pull in the same direction. Na wacha niwaambie, wanasemanga ati fahali wakipigana nyasi ndo inafanya nini? Nyasi ilichanuka, haiumii, hiyo ndo inaumiza. So mkipigana nyasi itaamuka ifanye nini? Tukae na amani na to support amani so that we can have the development that we want. Barabara ambazo tunataka zitengenezeke ziweze kutengenezeka. Bei ya kahawa tunataka iende juu iweze kwenda juu. Bei ya majani chai iweze kwenda juu, tuweze kupata amani na tuweze kukaa kwa amani. Gacheri tano tena ya 2027 iko? Wangapi wanasema Gacheri tano tena? Gacheri Gaito tano tena. Asanteni sana, Mungu awabariki. Naitwa Cynthia Muge, mimi ndo Gacheri Gaito wa huko Nandi County. Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Muge. Mheshimiwa Johana Ng'eno, Emurua Dikirr. Karibu Mheshimiwa.
Bwana asifiwe. Tusalamiane hewani namna hii namna hii. Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais, waheshimiwa wote ambao wako hapa, Mheshimiwa Gacheri na ndugu yangu rafiki yangu Senator, sisi tumekuja hapa leo kwa shukran ya Mwenyezi Mungu kwa kazi mzuri na mwaliko ya Mheshimiwa Gacheri ambaye ni mjumbe wa area hii. Na sio mara yetu ya kwanza Mheshimiwa Naibu wa Rais kuja hapa, tumewahi kuja hapa kwa minajili ya kazi mzuri yenye wewe na rais mnafanya area hii. Tulikuja hapa kulaunch manyumba, tulikuja hapa pia kuangalia kazi mzuri yenye inaendelea kwa kaunti hii. Na leo tumekuja kwa minajili ya kazi ya mama ambaye ni rafiki yetu bungeni. Nataka nikushukuru, nataka nikupongeze. Pesa yenye hawa wako nayo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, inastahili tuwaongezee. Hii pesa yenye inaitwa NGAAF, ile kazi inafanya inashinda kazi mingi yenye watu wengine wanafanya. Naomba kwamba in the next budget Sisi tukifaidika, uchumi yetu iunue kidogo, tusaidie hawa mama, tuwaongezee pesa, and especially kwa minajili ya pesa ya bursaries ya wanafunzi. Nothing has touched our hearts kama vile wanafunzi ambao walitoa ushuhuda hapa na wengine wengi ambao labda hawajapata hata nafasi. We have orphans, total orphans in this country, Your Excellency, wenye hawakupata nafasi ya kusoma kwa sababu ya pesa ya shule, karo ya shule na kadhalika. Kwa hivyo tukipata kuwaongezea hawa mama kwa hiyo pesa ya hiyo kiti yao, we are believing that wataendeleza masomo, na unajua saa hii masomo ndio iko na kila kitu, Your Excellency. Kwa hivyo mimi mwenyewe siku ile tutakaa chini kama bunge tuongeze pesa kwa sectors fulani, tutahakikisha kwamba tumeongezea and will be in total support ya wamama waongezewe hiyo pesa ndio wapate pesa ya kusaidia watoto ambao hawana wazazi. Otherwise, rafiki yetu Gacheri, tumekuja kukupea mkono, tutakusaidia, tutaendelea kufanya kazi pamoja na wewe unafanya kazi mzuri. Wewe unafanya kazi mzuri, tutakusaidia, tutasaidiana pamoja tuhakikishe kwamba you deliver to the promises you made to the people of this county. Otherwise, mimi sina mingi, Your Excellency, sisi pia tumekuja pamoja na wewe so that we can give you a backup wakati pia unasaidiana na nchi yetu. Tunashukuru kazi yako mzuri ambayo unafanya. You're doing a very tremendous job. Na kwanza mimi mwenyewe tukitoka upande ile ingine, dunia ile ingine, tunataka kukushukuru, Your Excellency. You know, sometimes saa zingine watu wanangojea mpaka wakati ile mti imeanguka ndio wajue urefu wa mti. Sisi tunataka kujua urefu wa mti sahihi kwamba wewe ni mtumishi mzuri, unafanya kazi mzuri, na tunakushukuru sana. Mahali tulikuwa, mahali serikali yetu kabla ichukue uongozi ilikuwa mahali mbaya sana. Tunakumbuka during the electioneering period, ile mashida mingi tulipitia, mambo mingi ilifanyika Kenya hii, mambo ya mateso, mambo ya matisho, mambo ya matusi, mambo mingi sana. But you stood with this country. Wewe ulisimama na nchi ya Kenya, ulisimama na rais wa Jamhuri ya Kenya until we delivered the presidency. And that is why today this country is comfortable, it's happy because of your great efforts na rais wetu. Your Excellency, unajua pia saa zingine lazima tukushukuru kwa sababu hata wakati huo it is not that you did not have any competition in this side of the world. You did. We had even problems. We had leaders who never intended even for you people to work with some other people of this country. But nyinyi kwa hekima yenu mukasema ya kwamba lazima tulete umoja Kenya hii, lazima tusaidiane na mandugu zetu, tuweke serikali ambayo itakuja kusaidia Kenya. We cannot take that for granted, Your Excellency. Na wakati hata tukisikia maneno kidogo kidogo hapa na pale, we want to assure you, we want to assure you, especially those of us who come from the other side of the world, that is Rift Valley, kama viongozi wa huko, we want to assure you, tutasimama na nyinyi, wewe na rais wa Jamhuri ya Kenya. And we will not allow anything, we will not allow anything to come in between you and the president. Because we know the moment anything comes in between you and the president is the fall of this country. Na hiyo hatuwezi ruhusu, Your Excellency. Ile kitu tu mimi mwenyewe ndakwambia ni msomo yenye iko kitabu ya Job. Sijui ni kifungu gani, but I know iko hapo. Siku moja wakati shetani alitembea dunia hii, akakuja akapata mtu anaitwa Job. Akarudi akauliza Mungu, Mungu nisaidie, uniachie nafasi kidogo tu, hata kama ni siku mbili siku tatu, niende nione hii mtu yako anasema anakuamini sana. Mungu akamwambia sawa, wewe ndajaribu. Shetani akakuja akachukua ng'ombe ya Job, akachukua mangamia ya Job, akachukua kila kitu, mpaka mwishowe akaua hata watoto wake, na mwishowe akapea yeye ugonjwa mpaka hata bibi yake akamuuliza Job, wewe bado unasema unaamini Mwenyezi Mungu?
Na saa hii hauna chochote, watoto wamekufa, ng'ombe imeenda, mwili hata ndio hii iko karibu kufika kwa kaburi. Kwa nini usitusi Mwenyezi Mungu? Ndio hii maisha yako either ibadilike ama ikwishi. Job akamwambia, I have confidence that God, the only living God, will heal me and will give me back all that I've lost. Na kwa ukweli, Your Excellency, alirudishiwa kila kitu tenfold. Tunajua hata saa hii tukiwa nchi hii yetu, kuna watu wanatembea kwa hiyo nyumba ya mlima huko juu, wanajaribu kuambia mkubwa, tusaidie nafasi tuende tutese huyu, tuone kama ataendelea kusimama na wewe. Your Excellency, kaa kama Job, kaa kama Job. Rais wa nchi hii ako na imani na wewe. Wachana na hii mateso ingine ya watu kama ile yenye walikuwa naenda kwa Mungu. Endelea kusimama imara na uendelee kufanya kazi na rais. We will also be there. Na hatujasema chochote. Na iko wakati. Saa hii ni wakati wa kufanya kazi. You know, Your Excellency, saa hii watu wetu wako na mashida mingi sana. Uchumi ya Kenya saa hii iko chini. Maendeleo saa hii haijapatikana vizuri kama vile mliahidi nchi yetu. Saa hii tunaona mambo mingi sana. Lakini tulikuwa tunasema tuvumilie so that uchumi iweze kuinuka. Lakini tunaona maneno kidogo kidogo na hapa na pale yenye inaweza leta shida Kenya hii. Tunataka tukae pamoja, viongozi wetu tusimame imara, tusimame na rais na naibu wake, tuachane na mambo ambayo inaweza gawa nchi yetu. Kwa hivyo, Your Excellency, sisi tuko na nyinyi, tutasimama pamoja, tutaendelea kushikana na tufanye nchi yetu ikuwe bora. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Ndonya, karibu.
Praise God. Mtaniruhusu nipige seneta wenu fine ya 20,000 juu hajasema natoka wapi. Nimpige fine ya 20,000. Tupe yule msichana aende kupatia mtoto anunue maziwa. Seneta, umepata hiyo? Mimi naitwa Donya, mama wa county kutoka Kisii. All protocol observed, Your Excellency. Mimi nimefurahia kutoka Kisii kuja Kirinyaga. Na sija kuja Kirinyaga leo kama siku ya kwanza. Mimi Gacheri akiniambia I have an event, na wacha mzee na kuja kwa Gacheri. Hivyo ndivyo napenda Gacheri. Gacheri hata mimi amenifunza juu yeye ni wakili, ananiambia hii pesa tunapewa kama kina mama ni kidogo, lakini hata Mungu anasema wacha nikujaribu na ile kidogo nimekupatia, nione vile unatumia, na ukitumia vizuri nitakuongezea. Watu wa Kirinyaga, Gacheri ametumia pesa yenu ya ngavu vizuri, mtamwongezea miaka 5. Kwa hiyo miaka 5 yake mtampatia our deputy president heshima na upendo. Saa zingine mtu unaweza kuwa unashangaa kwa nini Mungu akupatii baraka. Baraka zinakuja ukitenda mema. Hata kama una lingine la kufanya. Watu wa Kirinyaga, tenda mema. Mtu akikuomba maji ya kunywa, mpatie. Mtu akikuomba chakula, kama uko nayo, mpatie. Ukitenda mema, Mungu anakuongezea. Kama Gacheri amefikiria, wacha tupatie wasichana second chance. Na sisi kama wazazi, kuna makosa huwa tunafanya kidogo. Umwambii mtoto wako msichana mambo ya mapenzi. Mtoto anakuuliza, mami, nilitoka wapi mpaka saa hii? Mnamwambia nilikutoa supermarket. Hapo ndio mumeanza kuharibu watoto wasichana. Be free to your children. Watoto wavulana, mimi kule Kisii County nawaambia fungia nyoka, fungia nyoka. Na siogopi kusema.
Ukifungulia nyoka, dadako atakosa kumaliza shule. Mtawaambia wafungie nyoka. Angalia jirani yako, mwambie fungia nyoka. Hiyo nyoka ikifungiwa, hatutakuwa na teen mothers, Your Excellency. Watoto wanazaa watoto. Kule Kisii tunakeketwa. Mimi nakataa, hata niko na bill kwa bunge kusema mtoto msichana hafai kukeketwa. Tukiwa wazi, tuseme mambo yalivyo, watoto wetu watasoma, watapita, watafanya kazi kama Gacheri. Wamama wa Kirinyaga mnasema vipi? Kisii niende niwaambie vipi? Though Kiswahili si cha mdomo changu. Gacheri, Kikisii tunasema ningwa nchete. Ningwa nchete nimemwambia vipi? Nampenda. Kazi yako nzuri, Kisii ulikuja, nilimpea bradhangu akaniambia hapana, sijakasirika, fanyia watu wa Kirinyaga kazi. Mungu awabariki. Mimi nikitoka hapa nikienda kule naambia watu wa Kisii, kule Kirinyaga nimeenda nimepata leadership iko salama. Watu huku nje wanafikiria kuna vita, lakini naona kila mtu ameongea hapa, anasema Deputy President Riggy G. Si nilisikia mumemwita Riggy G? Na unajua ukimwita Riggy G unafunga hii macho kidogo. Hebu fanya hivyo, Riggy G. Sinaingia. Sasa wanapendana na rais. Nani ako na shida na hiyo? Hata mimi sina shida na hiyo. Mungu awapende na awabariki. Gacheri tano tena. Asante.
Asante sana.
Ile 20, hiyo msichana kwa wapi? Saa hii tu ile 20. Hata mimi nitakuongezea. Naongeza 10 kwa senator ikuwe 30 ya huyo msichana.
Asante sana Mheshimiwa Ndonya. Sasa twende kwa Mheshimiwa Joses. Mwagweni. Karibu Mheshimiwa Joses.